Amen. Kwa ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Yes, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu ona chokora anaenda na ndege. Na wewe? Mungu apewe sifa, sio? Mimi nawapenda sana kwa sababu nyinyi ni watoto wangu, sio? Mungu awabariki. Nataka niseme kidogo kuhusu Christmas na birthday. Sio, naongea kuhusu Christmas na birthday. Kuna siku moja nilikuwa nimelala kama saa 2. Usingizi ilikuja lakini ikawa si usingizi. Nikaona nimechukuliwa mara moja. Mungu akaniambia tutaondoka Esther. Kawaida ananiita Esther. Alafu ananiambia tutaondoka. Naenda kuzimu leo. Kidogo tu huwezi bishana na Yesu, mara moja umekuta uko kuzimu. Nikapata watoto wachanga wamewawa wengi sana. Wachanga, wakubwa, wadogo. Kuna mtoto alikuja akajitambulisha kadogo, akasema mimi niko hapa kuzimu kwa sababu mama yangu alitambulisha shetani siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hivyo shetani aliniua kwa sababu alijua ile siku nilizaliwa. Ye Yesu haongei mkiwa na yeye haongei. Yeye haongei. Kusonga nikapata mkaka akaniambia niko hapo kwa sababu mama yangu alitambulisha siku yangu ya kuzaliwa. Watatu nikampata binti. Akaniambia niko hapa kuzimu. Ile siku mama yangu alipata mimba. Alishangilia sana kwamba amepata mimba ya wiki moja, shetani akaniua. Sasa nawaambia hivi wamama, hata mimi nilikuwa napenda birthday, sio? Na shetani hauangi mtu tu anaua. Ana muda, ana siku, ana mwaka, ana mwezi. Unamwambia shetani nimepata mimba, unashangilia. Ikifika miezi 6 tu shetani anaitoa. Unasema Mungu ameniacha. Mtoto anamaliza mwaka tu, unafanya birthday, mtoto wako amaliza mwaka. Shetani anatafuta watoto wa mwaka moja anamuua. Ukikata keki hivi unakata mtoto wako mwenyewe. Ukimpa kisu akate keki hivi anakata uhai wake. Sasa kuhusu birthday, tunaua watoto wetu sisi wenyewe, tunampa shetani mamlaka. Na shetani ana rekodi ya watoto. Unafanya birthday mwezi, mwaka mzima, anajua fulani fulani alifanyiwa birthday. Ile wakati atataka mtoto wa mwaka moja, amepata mtoto kwako. Miaka 2 amepata mtoto. Sasa sisi wenyewe Mungu anaficha watoto, lakini tunampa shetani watoto wetu kwa sababu ya birthday. Sijakukataza kufanya birthday, ila nimekuambia vile unamtangazia shetani, ajui. Unampa taarifa mtoto wako amefika miaka 3, miaka 4. Wakati anataka mtoto wa miaka 4 anajua kwa fulani kuna mtoto fulani wa miaka 4. Hivyo ndio watoto wetu wanafariki kama siku zao bado. Sasa ninaomba tu kama birthday, uachane na birthday, uache kumpa shetani habari ya mtoto wako. Yule Mungu ameficha mtoto wako miezi 9 amezaliwa. Jaribu kumficha kwa Mungu. Mtoto mlete kanisani, hata mchungaji amuombee, lakini WhatsApp unamuweka, TikTok, ni siku ya birthday, sio? Kama ulitangazia shetani mtoto siku yako na hajafika, hajakufa mtoto, mkomboe. Anangoja shetani anaua na miezi, mwaka, mwaka moja, miaka 2, miaka 3. Kuna sadaka shetani anaua, anaenda na miaka, miezi. Kuna sadaka, niseme nini? Mtu anataka kuweka biashara yake, si ndio? Ameenda kwa mganga mpaka mganga uwe damu ya mtoto isimame kwa ile biashara. Anatafuta miezi, anamuuliza unataka biashara yako idumu milele? Unataka uuze vitu vya kike? Unauza nguo za ume au nguo za kike? Anaua mtoto mwanaume, anaua kijana, nguo za kike, zile nguo tunanunua, sio? Kuna damu ya mtoto mchanga imemwagika pale. Sasa nakufunza tu kama mama, wale watoto wanateseka, wanalia huko kwa sababu waliuliwa muda bado. Hawana mahali wanaenda. Sasa kumpa shetani taarifa watoto wako, achana nayo. Siri zako za ndani mnajiweka mpaka TikTok, WhatsApp.
Mnampa shetani taarifa ya rahisi sana. Unajua shetani akitaka mwanadamu anahangaika, lakini anakupata TikTok na familia yako, anakupata WhatsApp na familia yako, unampa kazi inakuwa rahisi. Halafu mchungaji kwangu niombee, unapea mchungaji kazi ngumu. Sasa mambo yetu ya ndani tujaribu kuficha. Tukimwomba Mungu atufunike tutoke kwa mauti, usijitangazie mauti mwenyewe. Ficha wale watoto. Mtoto wangu amegraduate, amesomea master, mpaka weke TikTok, mpaka weke kwa, unaweka nini sasa? Ule mtoto atarogwa hatapata kazi. Na shetani pia anataka wale wamegraduate kwa sababu ya kutumia nyota za wengine. Kuna watu wananunua nyota za wengine, wananunua nyota. Nataka mtu amegraduate, amesomea somo hili, umeshamweka mtoto WhatsApp, unampa shetani kazi rahisi, na wewe ni Mkristo. Sawa. Nakuja Christmas. Hiyo siku Mungu alinionyesha tu wakati Christmas tena. Christmas akaniuliza, Esther, mimi nilizaliwa siku gani? Yesu aliniambia nilizaliwa siku gani? Mimi sijui. Nikasema tarehe 24. Una hakika nilizaliwa tarehe 24? Akasema unanifanyia ibada ya kuzaliwa mimi. Nikasema tunasherehekea tu. Kwa nini unasherehekea? Ni dhambi. Christmas hatustahili, hakuna Christmas. Na shetani ametudanganya ili apate nafasi ya kumwaga damu. Na akaniambia angalia siku ya Christmas kuna basi moja huko Kenya iliua watu wote 60. Akaniambia Christmas shetani amepata nafasi. Saa zile mnaenda Christmas anapata nafasi ya damu. Na Disemba shetani anataka damu mingi sana kwa sababu January ana damu, February ana damu, March ana damu, Disemba anaweka stock. Ona unapatia shetani nafasi ya kuweka stock mpaka ya damu. Unasherehekea Christmas, sio? Sasa kama unajua Mungu, mimi sikulazimishi. Unajua mimi nilikuwa mgaidi kuliko wewe, sawa? Lakini ninabadilika mwenyewe. Mtu angenihubiria lakini nabadilika kuona. Wewe jipeane mwenyewe, usipeane mtoto. Watoto wanalia huko, mtoto akifa bila siku zake, kuna holi tu. Kuna mahali wanakaa wanalia. Sababu alishafariki siku bado. Sasa nakwambia tu kama mzazi, tufanye vitu zinampendeza Mungu. Unawacha watoto nyumbani, lakini TikTok kuna mtoto wako. Lakini kanisani pastor hamjui. Pastor, weke rekodi ya watoto. Mungu alisema kila kanisa iwe na rekodi ya watoto. Akizaliwa mchungaji sema amezaliwa, weke kwa rekodi. Na mwalimu hakuwa na amark Sunday school. Yule mtoto hajakuja, Mungu ajue tu hajaku. Kama ameumwa na hajajulikana yuko wapi, ajulikane yuko wapi. Sina mambo mengi. Naomba tu Mungu awasaidie. Ni ngumu kutoka kwa Christmas. Haiko sababu Christmas nilikuwa napenda kuku, yani chapati. Unajua mimi ni mchungaji. Wale kuleta kuku wataleta, kuleta mandazi walete. Ni vitu ambavyo sikukula, si ndio? Saa zingine zinakuwa kwa sababu ya ulafi, lakini niliacha hiyo ulafi. Kama niliwacha utawacha tu Mungu akusaidie, tuombe Mungu. Kama ni Christmas mkuje muimbe. Mimi hata Christmas sikuji kanisa. Kwa sababu nikuja kanisa ni kama nimekuja siku ya Christmas. Kama si Jumapili siji. Kama si siku ya ibada siku sijakulazimisha useme kuna mchungaji ametoka Kenya. Wewe fanya vile unataka. Sherehe za wamama. Leo ni Jumapili, kuna vyama vingi, si ndio? Tumeshona nguo, tunapeleka pesa, si ndio? Kanisa hujakuja kwa sababu kuna chama unaenda. Alafu wewe ni Mkristo. Wamama wengi shughuli zetu sana zimekuwa za nje kuliko kupatia Mungu tukufu. Na Mungu akaniambia utahesabiwa kila kitu ulilofanya duniani. Unaona hizi nyota zinapelekea Mungu message usiku. Unaona upepo, unasema upepo umevuma sana, unapelekea Mungu message yako. Unaweza kuwa umekaa tu mahali unakuta upepo unakuzunguka, unapelekea Mungu message yako. Sasa kila kitu upepo inapeleka, star mbinguni zile nyota zinapeleka. Ukiona mwezi ikichomoka hivi inakumulika, ikienda hivi inaanguka inapeleka message. Sasa utaishi namna gani? Kwa hivyo tubadilike wamama, na muda tuna muda. Muda ni mfupi. Alafu Mungu anaongea sana kuhusu chuki kwa hii madhabahu.
Chuki ni mingi sana, chuki na ubinafsi. Chuki ni nini kwa nyumba ya Mungu? Kwa nini uwe na chuki kwa nyumba ya Mungu? Unamchukia nani? Unamchukia mchungaji, mama mchungaji? Mchungaji, kuna mtu ulimtafuta kwake? Kuna mtu mchungaji aligonga hodi? Na chuki ni ya nini sasa kanisani? Kwa nini mna chuki? Kwa nini? Mungu analia sana kwa sababu ya uchuki iko hapa kanisani. Ukiona umechukia mama mchungaji, kanisa ni nyingi. Kuna wachungaji wameweka kanisa wanataka tu zijae, wachange michango ya gari, wajenge makanisa, si ndio? Kwa hivyo wachana chuki. Kama ni yule umezaliwa naye, mwambie Mungu akuondolee, sio? Tukuwe na upendo kanisa na ubinafsi. Na kuna jambo Mungu anasema nizungumze. Mimi ni Esther, si ndio? Sawa. Mtu angeanika kamba yangu nguo, lakini mimi ni mchungaji. Wewe ni mwinjilisti, mtu hawezi kula kwako chakula. Mgeni akuja unampa sahani yako sababu ni mchafu, si ndio? Mtu akuja kwako kama ana ugonjwa ya ngozi, unatupa nguo zako ufue zake, zako ndio ufue zako. Hiyo itafanya tutaenda mbinguni. Tubadilishe tabia, sio? Mungu awabariki sana. Nitaenda kesho, Mungu awabariki sana. Naenda na ndege. Yaani Mungu amenipenda zaidi. Nimeambia Mungu sikustahili, lakini akaniambia ni wakati wako. Yaani mimi sikustahili. Kwa nini niende na ndege na wasomi? Hata mzungu akiniambia how are you, namjibu nini? Lakini Mungu ni mzuri. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye bado unataka Mungu akufanye nini? Amen. Tumeshaomba. Mungu anaposema chuki, akiwepo mmoja, amen, inasababishwa wote mpigwa. Tukubali kupigwa. Amen. Sisi ni watu wa amani katika jina la Yesu. Tumetubia na tunaamini ni muhimu kubadilika. Amen. Hata ukionyesha element kidogo tu Mungu apendi. Amen. Simchukie mwenzio. Tumeitwa kupendana. Kila mmoja na mapungufu, muombee. Haleluya. Simchukie. Si ndio jamani? Usione wivu mwenzio akifanikiwa. Haleluya. Muombee na wewe utafanikiwa. Mungu hana upendeleo. Akiwepo mtu akifanya haki, ukubaliwa na yeye. Kwa nini uchukie? Kwa nini ukasirike? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tujifunze kuishi maisha hayo. Mungu hana upendeleo, atakubariki. Haleluya. Alichosema kitakuwa, kitakuwa. Amen. Amen. Ninaamini umebaki mmoja, kubali kubadilika. Wengine tumebadilika kwa tamani kwenda mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe leo umebadilika kwa jina la Yesu. Amen. Lakini pia ameongea kwa habari ya birthday. Ni muhimu unapogundua mwanangu ametimiza, andaa sadaka yako, funga, njoo madhabahuni, furahie Mungu. Amen. Haleluya. Mshukuru Mungu kwa sababu amekupa neema ya kuvuka. Si ndio? Lakini watu wanafanya. Lakini pia Krismasi utakumbuka tuliwahi kufundisha. Amen. Na nimekuwa nikifundisha. Mimi niliambiwaga miaka 7 nyuma imepita. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Hebu fungua Yeremia. Fungua Yeremia 52, 31, 30 pale. Tuone. Lakini najiongea kuhusu family plan. Watu wamekuwa wakifanya hayo. Wakati Mungu amempeleka mbinguni, anasema alionyesha kwenye chumba, watoto wanalia wanamsubiri mama. Anasema tunamsubiri mama yangu aje ajibu kwa kunitoa kabla ya wakati. Amen. Bwana asifiwe sana. Hii alisimulia wakati tuko Mbeya. Amen. Kwa hiyo mbona tumia, wako machungaji, wako maaskofu wanaruhusu hayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kuwa makini.
Kitabu cha Yeremia sura ya 52 mstari wa 31, Biblia inasema, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi.
Sikia mwezi wa 12. Unasikia mwezi wa ngapi? Siku ya ngapi? Kwa hiyo tarehe sio ya Mungu.
Ni tarehe ambayo wafalme wa Babeli walikuwa wanasherehekea. Kama leo tunasherehekea tunasemanga Karume Day, Nyerere. Ikifika siku rais anatoa msamaha kwa nini? Kwa wafungwa. Ndivyo ilivyokuwa huyu mfalme wa Israeli alikuwa amefungwa Babeli. Sasa alipokuja huyu mfalme, ndio ile siku wa mwaka ule wa kwanza wa kutawala kwake, siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 akamuinua, maana akamtoa wapi? Gerezani, mfalme wa Israeli. Haleluya. Sababu ilikuwa ni siku ambayo wanamwabudu Mungu Tamuzi. Halo, wakiabudu miungu. Kwa hiyo ni tarehe iliwekwa. Lakini kwenye Biblia ukisoma hakuna sehemu anasema mitume walisherehekea Christmas. Amen. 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 Hakuna sehemu mitume walisherehekea nini? Christmas. Ilianza lini? Nenda ka Google, tuna simu hizo. Watakwambia ilianza lini. Haleluya. Baada ya miaka 300 na ndipo inaanza. Kwa ni mpango wa shetani kujaribu kuleta hiyo ili Wakristo wanaabudu Father Christmas. Manake ndio baba yake Yesu, si ndio? Si ndio baba wa Christmas? Utamkuta kuzimu Father Christmas. Hawataki Wakristo hapo sasa. Halo, mama alikuwa mbishi, tulipomwambia akasema watoto sasa mmeanza kupotea. Mpaka Yesu alipomchukua akampeleka kuzimu, alipiga simu sikio, nimeona nani peleka mkuta Father Christmas kuzimu. Nikasema wewe si unasema Father si yuko, ndio yuko, utakuja, si unamsherehekea. Utamkuta aliko. Hawataki. Kabla hujakataa nenda kamuombe Mungu atakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio na Biblia inazungumza tarehe hiyo ilikuwa ni ya nani? Ndio waliabudu. Lakini makanisa ya Kipentekoste tumefanya sherehe kubwa, hatuelewi. Nafikiri ikifika muda nitafundisha tena. Nilikuwa nikifundisha tena na tena na tena na tena. Na sitaacha kusema kwa sababu wakati unaofahamu kweli uzungumzie hata kama ubaki peke yako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Bwana tena. Kwa ni muhimu tuishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa sababu Yesu anakaribia kurudi. Amen. Moyo wako uwe safi, utakatifu wa nafsi, roho na mwili. Amen. Mwombe Mungu nitengeneze, niondolee hasira, niondolee kiburi, niondolee uchungu, niondolee hiki. Amen. Omba utakaso kila wakati. Bwana asifiwe. Na Mungu atakutokea, atazungumza na wewe. Amen. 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 Makofi kwa Bwana.